Jamani, hamjambo? Nimeshindwa jamani kupitiliza kwa sababu mmeamua ninyi wenyewe mnataka niwasalimu tu. Basi leo nawasalimu. Shikamoni wazee wangu. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Najua shida yenu ni kuniona na kuwasalimu, si ndio? Basi nimeshawasalimu. Nimepita kukagua ujenzi wa barabara hii ya njia 8 pamoja na interchange ya Ubungo pamoja na barabara ya kutoka Mwenge kwenda Moroko. Lengo ni kubwa kwamba tunataka tuitengeneze Tanzania mpya, lakini tunataka tumalize swala la msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Tumechoka kuona watu wanakaa kwenye misafara ya barabara, wanashindwa kwenda mahali wanakotakiwa kwenda. Watu wanachelewa kwenda maofisini, watu wanachelewa kwenda sokoni, watu wengine wanachelewa kwenda kwa washikaji wao. Na ndiyo maana tumesema ni lazima tujipange sisi kama serikali kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wote bila kubagua vyama. Mimi kwangu maendeleo hayana chama. Watanzania wanahitaji maendeleo zaidi kuliko vyama. Watanzania wanataka kuona nchi yao inakuwa nchi kama zilivyo nchi za Ulaya. Watanzania wanataka kuona mali zao zilizokuwa zinadhulumiwa zinaingia kwenye mikono yao. Wanataka kuona fedha zinazotolewa zinakwenda kutengeneza mabarabara, zinatengeneza mahospitali, zinapatikana madawa, zinajenga mashule, zinatengeneza maflyover, huduma zote zinapatikana. Hilo ndio jukumu langu na hiki ndicho kiapo changu nilichokitoa kwenu Watanzania, kwamba mimi vyama pembeni, kwanza ni Tanzania. Nimekuwa siku zote nikizungumza, ninafahamu wizi ulivyokuwa ukifanyika katika nchi hii. Mnaweza mkajiuliza, kwa nini leo tunajenga flyover pale Ubungo? Kwa nini tunajenga Mfugale? Kwa nini Dar es Salaam tuna bilioni 660 zinajenga vijibarabara mpaka vya mitaani? Tunapanga 40% ya fedha tunazozikusanya kwenda kwenye miradi ya maendeleo, sio kwenye chai ofisini, sio kusafiri kwenda nje, sio semina. Na ukifanya haya, ninajua wenzangu watanichukia kidogo, lakini ninajua Watanzania wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania. Na Tanzania kwa sasa, nataka niwaambie ukweli, ni miongoni mwa nchi 5 katika Afrika ambao uchumi wake unapaa. Na ninyi ni mashahidi, sizungumzi siasa. Reli ya treni ile ya umeme inajengwa, miradi ya hydroelectricity power ipo, barabara zinapanuliwa, hospitali zinajengwa, kila mahali operation zinafanyika, maji, miradi inafunguliwa. Wasione vyaelea vyaundwa. Na waundaji ni Watanzania wote wa vyama vyote, hata wale ambao hawana vyama. Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu, tusimame imara, tuwe wamoja, Tukimtanguliza Mola wetu, ili nchi yetu siku moja iwe ndio miongoni mwa nchi zinazoongoza katika uchumi katika taifa letu na katika Tanzania nzima na duniani. Kwa sasa hivi Watanzania ni wa 24 kwa kuwa na idadi kubwa duniani, lakini ni wa 4 kwa kuwa na idadi kubwa katika Afrika. Tunaongozwa na Nigeria, inafuata Ethiopia, inafuata DRC, baadaye kama sio Afrika Kusini sisi ndio tunafuata, Afrika Kusini inafuata. Sisi mpaka sasa hivi kwa ripoti iliyopo tuko milioni 59.7. Kwa hiyo nawapongeza wazazi wote na Mungu awabariki sana. Bila watu hamna maendeleo. Nani utampeleka kutengeneza barabara? Nani atakwenda kufundisha? Nani atachimba mitaro? Nani atakuwa mamalishe? Ni lazima pawepo na watu. Ni lazima pawepo na watu. Na ndiyo maana China inayumbisha dunia kwa sababu wako karibu bilioni 1.4. Inafuata India wako bilioni 1.3. Na katika Afrika nchi inayoongoza kwa uchumi ni Nigeria, ina watu milioni 202. Kwa hiyo kuwa na watu ni mtaji, msidanganywe na mtu yoyote. Ili tuendelee, baba wa taifa alizungumza, tunahitaji watu, ardhi na siasa safi. Mambo ndugu zangu, nimewasalimu kidogo, tutapata muda mwingine. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Hii stendi bado hawatozi hela, si ndio? Wanatoza. Mbona hii stendi tulisema ni ya bure? Nani anayechukua hela? Mmoja aje anieleze hapa. Haya, mmoja aje anieleze. Haya, mmoja tu aje aeleze, anayejua hapa. Haya, mpe maiki mmoja. Haya. Haya, mpe huyo mwenye magazeti. Haya. Haya, zungumza bana. Wewe ndio unayetoza.
Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Kwa majina naitwa Edinton Kimaro Kikura au kwa jina la utani wananiita Trumpo. Hapa TANROADS wanachukua hela shilingi 1000 moja kwa kila gari. Na hata tukienda chooni pale na ni shilingi 500,000 500,000. Alafu vile vile kuna
Nilikuwa nauliza manispaa hawachukui hela.
Manispaa hawachukui.
Aha. Hicho ndicho nilikuwa nataka.
Ndio.
Kwamba manispaa hakuna kuchukua. TANROADS kwa sababu ndio waliojenga kituo hiki pamoja na kuhudumia choo. Otherwise choo kile kitatuletea kipindupindu. Ili kusudi wa kusafisha naye ashughulike. Basi wewe unabaki na mavi nyumbani kwako, halafu hapo nakuja kukaa tu. Mbezi oye! Jamani, asanteni sana, kazi njema.
Naam, ni Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akihitimisha kuwasalimu wananchi wa Mbezi Mwisho hapa stendi. Amezungumza nao mambo kadha yakiwemo dhamira yake ya kuhakikisha anaboresha miundombinu, lakini pia maendeleo makubwa ambayo Tanzania imeyafikia mpaka sasa, pamoja na kuhakikisha awamu yake inaacha alama na Watanzania wanamkumbuka kwa kazi nzuri aliyoifanya. Ziara ya Mheshimiwa Rais Magufuli inaendelea.